Big up HBTV, mashavu sana kwenu aise. Yo, naitwa Mbaba VC, the voice over killer kutoka Wasafi Media.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
I'm watching HBTV. Bwana, keep it watching for more entertainment and social, kila kitu utakipata HBTV. Big up HBTV, mashavu sana kwenu aise.
Mwana HAS_BILLION wimbo wa msiba wa HARMONIZE ambao unaenda kwa jina la Amen umefutwa kwenye akaunti yake mama zaidi ile ya YouTube, na aliyesababisha yote wimbo uweze kufutwa of course ni msanii kutokea nchini Tanzania ambaye anaenda kwa jina la Rosa Ree. Kwa mjibu wa taarifa ambayo nimeipata dakika chache tu ambazo zimepita ni kwamba HARMONIZE alikuwa ametengeneza wimbo kwa ajili ya maombolezo ya msiba kwa mzee wetu, baba yetu na rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namzungumzia Mkapa, yani William Benjamin Mkapa, kwa ajili ya kufanya kila Mtanzania aweze kusikiliza, lakini wimbo huo umeweza kuondolewa na kupigwa strike na msanii Rosa Ree kulingana na baadhi ya sababu za msingi ambazo yeye amezitoa. Na mpaka sasa hivi ukiingia kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa YouTube, ile akaunti ya YouTube ya HARMONIZE, wimbo haupatikani tena. Sasa mimi ninaenda deep kuweza kuangalia ni nini ambacho kimeweza kujitokeza, lakini pia kwa nini Rosa Ree aweze kumpiga strike HARMONIZE, na pia HARMONIZE ameongea nini mara baada ya haya yote kuweza kujitokeza. Hii ninakusogezea kama breaking news ya kile ambacho nimekipokea right now. Mara baada ya hii nitakuja hapo baadaye kukupatia details za msingi za kile ambacho kimetokea.
Big up HBTV, mashavu sana kwenu aise. Yo, naitwa Mbaba VC, the voice over killer kutoka Wasafi Media.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
I'm watching HBTV. Bwana, keep it watching for more entertainment and social, kila kitu utakipata HBTV. Big up HBTV, mashavu sana kwenu aise.